Majina naitwa Robinson. Kwa majina naitwa Robinson. Tunaendelea na video. Kama mnavyojua kwamba nimetoa video nyingi sana ambazo zinahusiana na YouTube channel. Kwa hiyo wewe cha kufanya unatakiwa uende kuview zile videos ambazo nishazipost. Ila leo tunaendelea kujifunza. Sasa umeshatimiza vigezo vya YouTube channel, hakikisha una post video zako kwanza. Mpaka unakuja kutimiza hivyo vigezo, una post video zako. Kama nilivyokuambia kuna vigezo vitatu vya muhimu. Kigezo cha kwanza, hakikisha una subscribers 1000. Kigezo cha pili, hakikisha una watch hour ambao wanaitwa na viewers 4000, yani watch hour 4000, sio viewers 4000. Watch hour 4000. Lakini kigezo cha tatu, hakikisha kwamba wewe video zako unazoziweka kwenye YouTube ni za kwako, yani ni wewe unayezi create. Usije ukachukua video ya mtu ukaweka kwenye YouTube channel yako ukasubiri kwamba utalipwa. Hamna kitu kama hicho. Lakini ukishatimiza vigezo, unataka kuapply monetization, hakikisha vitu vifuatavyo. Cha kwanza, hakikisha video unazopost kwenye YouTube channel ni za kwako. Yaani wewe ndo unatumia muda kuzicreate, kuziedit, kuzifanyia kila kitu. Lakini kitu cha pili, hakikisha zile music background unazotumia umezitoa katika audio library ya YouTube, au umeingia studio mwenyewe ukatengeneza nini ile audio. Nazungumza tuwe tumuziki kwa nyuma, unakuta tunafanya nini? Tunalialia, nazungumza tu. Lakini hakikisha kwamba zile video zako zimeshaanza kuwekwa matangazo, yani matangazo yameshaanza kuonekana kwenye video zako. Lakini kitu cha tatu, hakikisha kwamba unakumbuka all details ambazo ni za YouTube channel yako. Nazungumzia email, jina, umesha verify, step 2 verification. Ukishamaliza hayo mambo, unaenda moja kwa moja ku apply YouTube partnership program. Sasa hapo hiyo ni yani hayo ni mambo ambayo ya kuzingatia kabla hujasema kwamba nataka niombe hela YouTube channel, lakini umeshatimiza vigezo, hakikisha kwamba vitu kama hivi. Lakini kitu kingine ni thumbnail. Thumbnail ulizoziedit. Kuna wengine unakuta wanadanganya kwamba thumbnail, unakuta alichoweka kwenye thumbnail ni tofauti na content iliyomo ndani. Mzee, ukiapply upati chochote. Hakikisha zile thumbnail ambazo unaona hizi nilifanya hujuma hujuma, nilidanganya danganya, unaziondoa. Ukishaziondoa wewe monetize tu, kwa sababu si viewers wanabaki wale wale, baadaye utazirudisha. Zile ni zinavuta wateja na zile client wale ambao ni viewers, sawa. Lakini unapokuja kwenye swala la monetization, wakati zile thumbnail zimo, sababu wengi tunatumia thumbnail ambazo inavutia mtu ile thumbnail, lakini ni tofauti na content ambayo iliyomo kwenye video, ili tu tumvutie mtu aje kuangalia. Lakini kitu kingine, hakikisha umeandika zile title za video vizuri, yaani title ya video iwe inaendana na kitu kilichomo ndani kwenye content yako ya video. Umeona? Kwa sababu unasema kwamba namna ya kujifunza kushona. Umeona? Sasa ukishasema hivyo, tunategemea tuone mle ndani kuna full steps za mtu anajifunza kufanya nini? Kushona. So sema namna ya kujifunza kushona, tumuone Diamond na Zuchu. Hapo nothing you can get from YouTube programs. Kwa ni hayo tu leo nimeona ni share na wewe. Endelea kusubscribe, like, share and comment. Here we proceed. Thanks.